Na majira saa 3 katibu wangu alipigiwa simu na OCD kuomba aweze kukutana na mimi kwenye ofisi za OCD wilaya. Baada ya hapo nikawa nimeitikia wito. Nilipofika kwenye ofisi ya OCD akaniambia, bwana wewe, inaonekana kwamba kuna jambo unatuhumiwa nalo, unatuhumiwa kutumia lugha ya kichochezi. Kutumia lugha ya kichochezi. Kwa hiyo ni vizuri basi uweze kuhojiwa, na baada ya hapo kishahojiwa tuweze kuangalia tunafanya nini. Kwa kweli na mimi bila sikutaka kukurupuka, nikaona niwasiliane na wakili msomi Boniface Mwabukusi, wakili wangu. Akanipa maelekezo na akaomba ni vizuri niweze kutoa maelezo mahakamani, nisitolee maelezo pale ofisini kwa OCD. Kwa nikafuata maelekezo ya ndugu yangu wakili msomi, sikutoa maelekezo pale, na baadaye wakaamua kuniweka lock up. Nimekaa lock up jana kuanzia mida ya saa 7 hivi, na kama mnavyojua nimetoka leo mida ya saa 4 sio saa 5 sikumbuki, lakini tangu jana niko lock up pale. Na kosa kama nilivyowaambia ni kwamba natuhumiwa, kwa sababu si kosa of course, ni kutuhumiwa. Kwa sababu atakaye kuambia kwamba umefanya kosa au hujafanya kosa ni mahakama ndio chombo ambacho kinatoa nani hiyo tafsiri ya sheria, kwa maana kuhukumu. Kwa hiyo kiukweli ninachotuhumiwa nacho ni kwamba nimetumia lugha ya uchochezi nikiwa maeneo ya Mlowo. Ndugu zangu, naomba nisiendelee sana kwa sababu wakili wangu yuko hapa, mengine tutazungumza nimwachie na wengine walioko hapa waweze kuzungumza, lakini kipekee zaidi naomba tu niwaambie tu kwamba ukisoma Mithali 14 mstari wa 34 unasema haki huinua taifa na dhambi ni aibu kwa watu wote.
Mpaka sasa haiko wazi kujua tuhuma gani zinamkabili mheshimiwa mbunge, na yuko nje kwa dhamana ya polisi mpaka tarehe 13 atakapokuja. Ni kweli kuna maelekezo ambayo tumeyazingatia kuyatoa, ambayo tulifikiri na tunaamini ni ya faida na yenye tija kwa upande wa mteja wetu, lakini vile vile ni jambo tu la kutoa muda polisi wafanye kazi yao. Sisi tulisema kazi yetu tutaifanyia mahakamani. Wao wakimaliza kazi yao, naamini watampeleka mteja wetu mahakamani kama wataona kuna swala linalohusika na kwenda mahakamani. Sisi tumejiandaa kumtetea ipasavyo na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake na haki inapatikana, na ninaamini kwamba justice will prevail. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunashukuru mteja wangu kwa sasa yuko nje kwa dhamana, na tunaamini yeye ni mwakilishi wa wananchi, ana haki ya kuzungumzia changamoto kwa uhalisia wake na wakabili wananchi wake, na hakuna kosa lolote kuzungumza uhalisia. Kama usafiri uliopo ni wa fisi au wa roli, ukisema ni roli hakuna kosa lolote, sio uchochezi. Ili ujue shtaka lililofunguliwa lazima uone hati ya mashtaka. Mpaka sasa hakuna hati ya mashtaka iliyoandaliwa, na kama mlivyoambiwa, mteja wetu sisi hayuko tayari na hatuko tayari kutoa maelezo polisi, na tulisema sisi tutaeleza maelezo yetu mahakamani, ni haki yake ya kisheria. Sasa kabla ya kufikishwa kwenye mahakama hatuwezi kujua ni hati gani ya mashtaka watakayoiandaa, kwa sababu maelezo ya uchochezi ni jumla mno, huwezi kuelewa, kwa sababu sio kila uchochezi ni uchochezi mbaya. Hata kuwahamasisha watu waache dhambi ni uchochezi, kuhamasisha watu wafanye usawa wa jamii ni uchochezi. Kwa hiyo lazima tujue ni kitu gani kinachozungumzwa, alafu tutajua ni namna gani ya kumwakilisha mteja wetu. Tunasubiri hati ya mashtaka itatuonyesha ni shtaka gani, alafu tutajiandaa kwa kulingana na uzito, ukubwa na aina ya kosa tutakaloliandaa kwa ajili ya mteja wetu.
Labda mimi niseme tu kwa kifupi kwamba kwa hali jinsi ilivyo na kama mmeona Mheshimiwa Haonga kutokana tu na haki yake kikatiba kuwaeleza namna gani wananchi waelewe faida na athari ambazo tunazipata kupitia masuala ya utawala bora pamoja na uchumi kwa ujumla, kutatua kero za wananchi ndio wajibu wake, na ndio hili jambo limetuleta mahali hapa kuhakikisha tunapigania hii ni haki yetu. Kwa kama wabunge, lakini pia tukishirikiana na wananchi tutahakikisha na tutapambana ndani ya bunge na nje ya bunge kuhakikisha sheria zinafuatwa, haki inatendeka.
Ninachotaka kusema tu kwamba kilichotokea na kinachoendelea kutoka katika nchi hii, serikali kuendelea kutoa amri ya kuwakamata waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali hasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au kambi rasmi ya upinzani bungeni na hata viongozi wengine wa upinzani Kwa kweli jambo hili linatusikitisha sana na linaonyesha ni namna gani serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Magufuli inavyoonyesha hofu, inaonyesha kabisa haina uhakika na inachokifanya, kwa sababu wote kama viongozi na kama wabunge wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba ustawi wa wananchi unakuwa vizuri, lakini haki mbalimbali ambazo zinahusu wananchi zinatekelezwa. Lakini pia wajibu wa wabunge, wajibu wa viongozi wa vyama vya upinzani pia ni kuikosoa sana serikali inayoongoza ili iweze kufanya kazi vizuri. Lakini tunapojaribu kukosoa serikali na kujaribu kuelekeza ni namna gani walipokosea, tunaonekana ni wachochezi. Tunaamini kabisa kwamba hakuna mchochezi. Tunachotaka kusema tu ni kwamba tunaendelea kuikosoa serikali na tutaendelea kuikosoa serikali, hatutarudi nyuma. Pale ambapo inatakiwa kukosolewa, serikali itakosolewa, ikijirekebisha, ikifanya vizuri itapata nafasi ya kusifiwa. Lakini kipindi hichi kutokana na hali ya sisi tunaendelea kuikosoa serikali kwa sababu haitekelezi inavyotakiwa.
Labda niseme tu alichokizungumza mwanasheria pale ni kwamba hili swala litaenda mahakamani na itajulikana kwamba kwa nini mbunge amezungumza. Lakini niseme kwamba ziko sheria ambazo zimepitwa na wakati, ambazo tukiendelea kusema zimepitwa na wakati zinaendelea kuwaumiza wananchi. Mimi nimetoka Ileje juzi. Hali ya miundombinu ni mbaya, hali ya uchumi ni mbaya. Tukisema tuendelee kusema kwamba tusizungumze, tutakuwa hatuwatendei haki wananchi. Leo unasema mwananchi asipande lori, ni kweli, lakini hali ya barabara, miundombinu ni mbaya. Ni nani ataweza kupeleka mabasi yake kwenye eneo la namna hiyo? Kwa hiyo tuseme tu kwamba tusipobadilisha miundombinu, tusipoweka miundombinu rafiki kuwafanya wananchi wetu waweze kufanya zile sheria zetu zikafanya kazi, bado tutaendelea kupigania haki za wananchi, na kupigania haki za wananchi ni lazima tuzungumze ili tuweze kurekebisha. Mpinzani kazi yake ni kuwatetea wananchi na kuikosoa serikali. Siamini kama mpinzani yoyote ataenda kuisifia serikali kama anaona kweli yale yanayofanyika si ya kuwasifia serikali. Kwa hiyo mimi naomba kwamba kwa nini mbunge amezungumza hilo, tulikae tulitafakari na tuone pengine kuna sheria ambazo zimepitwa na wakati lazima zirekebishwe. Kwa hiyo sisi tunasubiri mahakamani kama kuna jambo ambalo mbunge amelizungumza au limepinda sheria, basi tutaona ni namna gani tunaweza kuangalia sheria zetu zilizopitwa na wakati ili kuona namna gani tunaweza tukawasaidia wananchi wetu ili kuwanyamazisha hao wabunge wasiongee. Lakini kama sheria zetu hazijarekebishwa na kufanya wananchi wetu wakapata haki, basi wabunge wataendelea kuzungumza. Asante.
Masuala haya hayawezi kutukatisha tamaa. Tuliamua kwenda kuwaombeni kura mwaka 2015 tukawapata wabunge hawa. Hawa kazi yao ni kuwateteeni ninyi wananchi. Na ninashukuru kwa sababu hawajakata tamaa. Pamoja na kwamba kila siku wanawindwa, hakuna mbunge hapa ambaye hana kesi. Roda tu hapa ananiambia saa hizi amewekewa pledge ya kupelekwa mahakamani, kupelekwa polisi. Kwa viongozi wetu hawataogopa kupelekwa mahakamani. Na niwaulizeni jambo moja. Hakuna kesi ambayo viongozi wetu wamefunguliwa ya uchochezi na wamehukumiwa mpaka leo. Lakini kila siku wanafunguliwa kesi za uchochezi.